ODM. Mimi kama mwenyekiti wa kitaifa wa chama chini ya party leader wetu Dr. Oburu Oginga, mumejua tumepoteza kiongozi wetu, na sisi tuliketi kama Central Committee, National Governing Council, na tukasema ya kwamba kiongozi wetu kwa sasa ambaye atatuendeleza mbele awe ni Dr. Oburu Oginga. Nataka kuona kwa mkono wale watu wote ambao wanamuunga mkono Dr. Oburu Oginga kama party leader wa chama. Mkono, mkono mpaka huko nyuma. Asanteni. Tumekaa chini kama wanachama, tunajua baba alituacha ndani ya broad-based government, lakini sisi kama ODM, sisi ndio chama kikubwa zaidi south of Sahara and north of River Limpopo. Kwa hivyo saa hii tunataka wanachama walinde ground. Wafanye nini? Wafanye nini? Wafanye nini? Nikisema ODM tuko tayari. Ya pili, ODM linda ground. ODM! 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 ODM ria! ODM fire! Vijana fire! Vijana ria! Alafu tumesema juzi ya kwamba sasa tumempatia nguvu zote our party leader Dr. Oburu Oginga. Ya kwanza ya kuhakikisha ya kwamba ile 10 point agenda imefikishwa, ya kuhakikisha ya kwamba wale vijana wetu na familia ambao walipoteza watu wao wamepata compensation, ndio wapate kusaidika. Ya pili, yeye party leader wetu aanzishe mazungumzo na vyama ambazo ziko like minded, ikianza na chama cha UDA, kwa sababu tuko ndani ya broad base. Wangapi wanakubaliana na hiyo vile tumesema? Asanteni sana, hiyo ndio jambo yetu kwenda mbele. Na sasa nataka nimkaribishe matangazo ya kwamba ile pesa ya Kibera itakuwa na Mheshimiwa Orero na ile pesa ya Lang'ata itakuwa na Jalango. Ya watafikisha, watafanya na chairman wa hapa. Wacha sasa nimwalike azungumze na nyinyi, Deputy Party Leader, Governor wa Kisii, Simba Arati.
Haya, Nairobi hoye! Hebu weka mkono juu hivi kama tuko pamoja. Nairobi hoye! Kwanza, haya, huyu kijana anavuta bangi hapa, wachane nayo. Haya, asante. Niko na mambo mawili peke yake. Nairobi, Nairobi hoye! Na nataka vijana wasikize hapa. Huyu huyu Mkisii huyu huyu huyu, ambia huyu anyamaze. Nataka niseme mambo mawili peke yake. Swala la kwanza, Nairobi, nataka niulize, mko katika ODM ama mko kwingine? Mko ODM ama mko kwingine? Hebu nione wana ODM hivi namna hii. Mimi nimepata nafasi baada ya baba kulala, nimetembea kidogo na nimeona vile chama chetu kiko na nguvu kila mahali. Nataka niseme hivi, sisi kama wana ODM, hawa mko nyuma yangu tafadhali.
Sisi kama wana ODM, na mnisikize mzuri, mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM nimechukua jukumu kuhakikisha kwamba chama kitasimama, na narudi Nairobi hii kuhakikisha kwamba chama kimesimama kama deputy party leader. Mheshimiwa Oburu ambaye ni party leader wetu, tutashirikiana na yeye. Watu wanasema oh, yeye ni mzee kidogo. Hapana, mzee Oburu ameshinda baba miaka 2 peke yake, na tumeamua kama wana ODM tutasimama tuhakikishe kwamba tumetengeneza serikali mwaka wa 2027. Tutatengeneza kama chama ama kama coalition. Ndiposa juzi tumesema Mheshimiwa Oburu, enda mbele, anza na UDA, na mtu yeyote ambaye ako na fikra kama yetu tutatengeneza coalition pamoja. Vijana oye! Vijana oye! Kitu cha pili na cha mwisho, hapa Nairobi, nyinyi mnajua kwamba nimekuwa mbunge hapa, nimekuwa tamu mbili hapa Nairobi. Naelewa vizuri siasa ya hapa. Gavana ambaye atakuwa wa Nairobi lazima atakuwa ni wa ODM. Seneta wa Nairobi lazima akuwe wa ODM. Wabunge zile constituency tunajua 9 lazima tuchukue zote. Na mimi kule Kisii na Nyanza, kwa sababu ndio natoka, tutashirikiana pamoja, msijali. Ile vita kidogo iko pale, ile vita kidogo ipo kwa chama, tutahakikisha imetulia. Tutasema kila mtu acheze kwa namba yake, asicheze kwa namba ya mwingine, tuheshimiane, tujenge chama. Kwa hivyo mtaona hivi mbeleni amani ikirudi kwa chama, msikuwe na wasiwasi yoyote, msiwe na wasiwasi yoyote. Na mtu yoyote kama ni mwana ODM lazima asikize ile ambayo tunasema. Wacha nione wana Nairobi kama mko tayari. Hebu nione mko tayari? Nione mkono juu tafadhali. ODM Nairobi, mko tayari? Vijana fire! Vijana fire! Asanteni na Mungu awabariki. Asante.
Asante sana. Nimtambue Senator wa Kisumu County, Mheshimiwa Ojienda Professor. Asante sana Prof. Thank you so much. Thank you Professor. Wacha sasa nimwalike azungumze na sisi Deputy Party Leader Governor Abdulswamad Sharif Nassir.
Haya, Kibera oye! Kibera oye! Baba alikuwa na bedroom tatu. Bedroom ya kwanza ni ile alizaliwa nayo Bondo. Bedroom ya pili ni ile ya Kibera pahali alilelewa. Bedroom ya tatu ni ile alikuwa anaita nyumbani, nyingine Mombasa. Mimi niko hapa kutaka kujua kitu kimoja. Wangapi wako ndani ya chama cha ODM? Tunyoshe mikono namna hii. Sasa nisikieni. Baba alituacha. Baada ya baba kutuacha, sisi tumesema Daktari Youth Leader Oburu Odinga aendeleze chama cha ODM. Wangapi wanakubali party leader Aendeze chama cha ODM. Sijasikia, tunyoshe mikono namna hii bwana. Sasa juzi sisi tumekaa na tumesema hii Kenya kuna watu aina mbili. Aina ya kwanza, kuna wale wenye kutaka kuleta amani, umoja na mapenzi. Kisha kuna aina ya pili, wanajiita farasi, sisi tunawaita punda. Ile punda nyingine ni wa ukabila, kuleta chuki, kuleta kila aina ufisadi na kuleta mgawanyiko katika hii Kenya. Wangapi wako katika upande wa farasi ya kuleta umoja, mapenzi na Kenya iende pamoja sambamba bila ya ukabila? Tunyoshe mikono namna hii. Sisi juzi tumesema party leader aanze mazungumzo rasmi. Hatutaki kuingia 2027 wakati hatujielewi. Tumesema tutazunguka hii Kenya, na leo tumefika Kibera, kesho tunaenda kwengine na kwengine, na nimeambiwa kuna wengine watakuja huku, kuna wengine wataenda na kwengine. Tunawaambia wale ambao kwamba wamepatiwa pesa, tunajua ni ya nani kugawanya hii chama. Tunawaambia hii chama hata mkafanya namna gani, iko ndani ya roho yetu. Sasa mimi nauliza watu wa Kibera, nauliza watu wa Kibera, wangapi wanasema tuko tayari kupatia nafasi Daktari Oburu Odinga aanzishe mazungumzo rasmi na chama cha UDA ili tujipange mwaka 2027? Wangapi wanakubaliana na maneno hiyo? Kibera imeongea. Na mimi nawaambia hao wenzetu ambao wanashindana, unajua haina haja kushindana na mdomo na kura iko. Tupambane katika National Delegates Conference. NDC ifanywe hapa hapa Nairobi, sio? NDC ifanywe hapa Nairobi. NDC ifanywe Nairobi. NDC ifanywe Nairobi. NDC ifanywe Nairobi. Sauti ya wana ODM isikike kama wanataka kwenda upande hii ama upande wa Oburu Odinga. Kibera oye! Kibera oye! Sasa mimi nataka kusikia nduru ya daktari. Okay. Okay. Nimeambiwa kuna sherehe ndogo ya wana Nairobi.